Ni barabara ya Mpanda Karema yenye kilomita zaidi ya 132 imetatizika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa.
Itakuwa kero endelevu, na mwaka jana kulikuwa hivi hivi, sawa. Barabara haijatengenezwa, ikifika nani mvua za mwisho mwisho wanaparua parua juu juu tu, sawa. Na hivi sasa labda tunaomba mtu mwenye sekta hiyo atutengenezee barabara.
Sehemu ambapo zinatusumbua zinaachwa hivyo hivyo. Hapa ilikuwepo mwaka jana na mwaka huu ni hivyo hivyo, na pale ni mwaka jana na mwaka huu ni hivyo hivyo. Sasa serikali, kwa mfano kama hapa nimemsikia mkuu wa wilaya anasema barabara hii ifumuliwe, na mwaka jana kauli hizo zilikuwepo.
Kwa mfano mimi nimetoka Kayenze kufika pale hapa kwenye tukio lilipotokea hapa, gari likaniterekeza likaniambia kwamba hivi tangulia kule abiria tuje tukufaulishe. Leo hii nimerudi na watu wangu, nimekuta gari limeondoka. Sasa hela, kuna wengine kuna shida za muhimu. Leo hii nimetelekezwa na nauli nipate wapi sasa? Kwa ajili ya ubovu wa barabara. Ningekuwa si usumbufu wa barabara, nisingeona hiyo kero au tatizo.
Isivyo bahati, Mhandisi Kasekenya amekutana na adha hii ambayo wananchi wameweka hadharani mahitaji yao kwa sasa.
Kija kuangalia shida inakuja ni kiuchumi. Kiuchumi unakuta tunafeli. Mfano kama tuna mizigo ambayo ni samaki, inabidi toke hapa labda iende Tabora, iende wapi. Hasa ukija kuangalia kwa hapo kiuchumi, ile kasi ya Mheshimiwa Rais anayosema kwamba tuko kwenye uchumi wa kati, sisi hatujafikia uchumi wa kati. Labda kuna baadhi ya kundi wako uchumi wa
Sasa barabara hii tunazungushiwa zungushiwa tu uongo uongo, haitengenezwi. Ukiangalia wenzetu Dar es Salaam kule barabara mpaka za juu nazo, rami za chini ndio usiseme. Sisi kutoka tu wilaya kwenda tarafa inashindikana. Hivyo naibu waziri, tunaomba fanya mkazo wako, barabara hii isiwe propaganda za kisiasa.
Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Msongwe Kasekenya anaingilia kati adha hii na kutoa maelekezo kwa TANROADS.
Kwa hiyo tunataka tuhakikishie wananchi mpango wa muda mfupi ni kuhakikisha kwamba barabara ipitike, lakini mpango wa muda mrefu mhandisi ataeleza kwamba upo mpango ambao tayari wako wanaofanya kwa ajili ya kuandaa taratibu za kuanza kupata mkandarasi wa kuanza kuingia kwenye barabara hii kwa ajili ya usawa, amini kiwango cha lami.
Mwaka huu wa fedha barabara hii ya Kagwira Karema yenye urefu wa kilomita 112 imetengewa jumla ya shilingi bilioni 1.2. Hii ni kwa ajili ya kwenda kufanya matengenezo sehemu korofi na zile sehemu za kawaida.
Kwa haraka kwa kufungua haya maeneo korofi, wakati watakapokuwa wanajaza kifusi na kuongeza karavati, kila karavati itakapokuwa limeelekezwa, tutaelekeza excavator ichane mtaro kushuka maji, kupeleka maji umbali kwenda huko, ili maji yasikae hapa.